Seven. Oi baba. Oya Seven.
Jamani mijitu mingine sijui ikoje. 7 7 7 hayupo.
Seven.
Shemeji. Huyo hayupo 7.
Kumbe shemeji uko hapa?
Karibu shemeji yangu.
Ah, oh, unamfanya jamaa anatembea kama mbwa anatafuta mifupa.
Kafanya nini tena?
Wewe unamfanya Carlson ukijui?
Kwa hiyo Carlson anahangaika huko anatafuta.
Kumbe uko hapa. Alo kweli mji mkubwa. Yaani sisi tunakaa hapo tu hadi hapa tuje kuona mwaka wa pili huu.
Shemeji nawe.
Basi sawa, haina shida.
Carlson umemwacha wapi?
Carlson yupo tu maskani. Hana jambo, sema ndio hivyo anakutafuta kinoma. Sababu unajua ulivyoondoka wewe umeondoka tu haujaniwa nini. Sema safi, nitaenda kumuelekeza kama wewe upo maeneo haya. Aje hata kusalimia.
Shemeji.
Ah, mimi nitaenda kumwambia kwa sababu Carlson ni ndugu yangu.
Unajua haya mambo ya kuongea tu wawili, mtu na shemeji yake. Njoo kwanza nikuelekeze shemeji yangu.
Ah, unajua nikwambia kitu kimoja? Hakuna cha kunielekeza. Hapo mimi nikifika pale Carlson nitamwambia tu Carlson, mke wetu yupo bana pale.
Ndio, njoo mara moja, njoo nikwambie.
Yaani mimi nije hapo.
Njoo nikwambie.
Ah, Carlson bwana unajua mpole sana sana, maana mimi alipokuwa anaumia roho yangu iliniuma sana. Kwa hiyo kwa vyote rafiki yangu pia afu ulivyoondoka ondoka tatizo.
Lazima uumie sababu ile rafiki yako. Asa shemeji, tuachane na hayo. Sasa unaenda kumwambia Carlson kama umeniona hapa ili iweje?
Ah, Carlson ni rafiki yangu. Alafu mwenyewe unaona kabisa tulivyokuwa tunaishi. Mimi siwezi kumficha kitu Carlson.
Shemeji, acha hayo bwana, shemeji yangu.
Ah, na Carlson yule ndugu yangu kabisa yule wa damu damu.
Asa shemeji, unaonaje usipoenda kumwambia afu mimi nikala na wewe, eh?
Mimi lazima nikamwambie, mimi kifua sina wenzako. Mimi kifua sina, lazima nimwambie Carlson.
Shemeji na kifua chote. Sasa ndio maana nakwambia ukaushe.
Sasa ndio hivyo, jiongeze hapo shemeji, mimi bila hivyo mimi naenda kumwambia.
Ndio basi mimi nishakuelewa, basi twende huko.
Upo. Mimi Carlson ndugu yangu naenda kumwambia.
Kwani tukifanya unamwambia?
Ah, labda tuangalie, naweza ukanigia simu unajua. Usipofanya hivyo maana yake ningeenda kumwambia. Bahati yako.